Kama ningeambiwa kusema neno moja leo na nisiseme maneno mengine, neno moja ambalo najaribu kulishinda lakini linanishinda ni neno asante. Wakati mkuu wa wilaya anasema kwa kuwa mbunge hapa ni jimboni kwako utakuwa na maneno mengine ya kueleza yaliyofanyika, neno asante linayashinda yote hayo. Na mnikubalie leo katika mazungumzo yangu yote nikomee kusema asante. Na nisema asante kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema anayetujalia uzima na afya, aliyetuweka hai hata leo, aliyetuwezesha kukutana leo, aliyetusafirisha umbali mrefu kuja hapa. Wengine wametoka karibu na wengine wametoka mbali. Tunaamini kwa imani zetu ni kwa uwezo wake ndio maana tuko hapa. Tunamshukuru Mungu sana, na binafsi mimi mwenyewe namshukuru Mungu sana. Katika maisha yangu sikuwahi kuota wala kutafakari wala kubuni wala kudhani kwamba kuna siku nitaiona siku ya leo na haya nitakayoyaeleza baadaye. La pili, naomba niseme asante kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nilishamshukuru mara nyingi, lakini sijawahi kumshukuru nikiwa nyumbani. Nimepata bahati ya kuja hapa leo, naomba kwa moyo wa dhati nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, msaidia. Nataka niwaambieni wananchi wa Bukombe, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati ananiteua, aliyenipigia simu wa kwanza, kwa sababu ni kijana, ni ndugu yangu, huwa tunataniana, nilijua ananitania. Kwanza hakuniambia wala hakuniandaa, nilishangaa ninatamkwa. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Najiona mwenye bahati kupewa heshima kubwa hii, lakini nataka niwaambieni watu wa Bukombe, bahasha ya heshima Mheshimiwa Rais aliyotupa ndani yake imebeba wajibu, imebeba majukumu, imebeba madeni mengi ambayo amenipa ili tuweze kutekeleza yale ambayo anakusudia kuwatumikia Watanzania. Naomba mbele yenu watu wa Bukombe niahidi, na namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie niifanye kazi hii kwa viwango alivyokusudia, nisimwangushe, isitokee siku moja akasikitika kuniteua, bali siku moja aniambie umefanya kazi yangu vizuri, na namwomba Mungu atusaidie kufikia malengo haya. Tatu, niwashukuru sana viongozi mbalimbali wa serikali na wa chama walioko Bukombe na walio kwenye mkoa huu wa Geita kwa malezi yao, kwa ushauri wao, kwa miongozo yao na kwa kunivumilia kwingi. Mimi kama binadamu nina kasoro nyingi na mapungufu mengi. Nimefika hapa kwa sababu wako watu wamenivumilia, wamenifundisha, wamenilea, wamenipa nafasi nyingine pale nilipokosea. Nilipowavunja moyo, waliniambia hadharani, umetuvunja moyo, umetukosea, tunakupa nafasi nyingine. Ninawashukuru sana viongozi wenzangu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya na viongozi wote wa chama kuanzia ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya mashina kwa kunivumilia kwenu na mpaka tumeiona siku ya leo. Watu muhimu sana kwenye maisha yangu wengine, naomba niwashukuru sana walimu wote ambao katika maisha yangu nilipita mikononi mwao. Wakati nilikuwa sijui kukaa juu ya dawati, walinifundisha kukaa juu ya dawati. Wakati sikuwa na viatu, walinivumilia. Nilivyoshindwa kuumba herufi, walinipa wakati mwingine. Hatimaye nikafaulu. Naomba, najua wengine wako hai, wengine walishatangulia mbele ya haki. Itoshe kusema kwamba nawashukuru sana, natambua mchango wao kwenye maisha yangu, na namwomba Mungu yale mlionifundisha katika uhai wenu na katika utumishi wenu niweze kuyatekeleza sawa sawa na kuwa wa balozi mzuri kwa watoto wengine wanaozaliwa kwenye nchi yetu. Naomba niwashukuru vile vile watu wema, watu wa Bukombe, watu wa kusema na kutenda, ambao mwaka 2015 nilivyokuja kwao nikawaomba wanichague kuwa mwakilishi wao. Kuna wakati kwa kawaida kama mwanadamu walikuwa na mashaka, na kuna walionitia moyo na kuniambia wacha tumjaribu. Ninawashukuru sana wananchi wa Bukombe, mmenipa heshima kubwa ya kuwa mwakilishi wenu. Kila jioni kabla sijalala huwa nawaombea, na huwa nawaombea sio kwamba natania, huwa nawaombea kwa sababu ninajua bila ninyi nisingefika hapa. Ninawashukuru sana, mmenipa heshima kubwa. Lakini nataka niwaambieni watu wa Bukombe, mimi kwenu ninyi hamna deni kwangu. Mlinipa kura mkanichagua, mimi ndo nina madeni mengi, na mlivyokuja leo mmeongeza orodha ya madeni. Ninaogopa, moyo wangu unatetemeka, najiona mwenye deni kubwa, najiuliza nitalipaje madeni haya. Wema wenu, ukarimu wenu, uvumilivu wenu, mapenzi yenu kwangu, na muhimu sana ushauri mnaonipa kila wakati, ni madeni ambayo siwezi kuyalipa. Nawaomba watu wa Bukombe, kazi mlionipa ni kazi ambayo ni ushawishi serikalini, lakini ni kuwaunganisha wananchi. Kuna mahali nitawakosea, naomba mnivumilie, lakini ninyi naamini hamtanikosea. Inawezekana mkanikwaza, makwazo hayana budi kuja, nitayavumilia. Na kwa mtu yoyote atakayenikosea kwenu ninyi watu wa Bukombe, msamaha wake nilishauandika, hanidai chochote. Kazi nilionayo ni kufanya kazi mlionipa kwa uaminifu na kwa uadilifu, ili siku moja atakapotokea mtu mwingine anataka kugombea ubunge, msimzuie kugombea, mtupime kwa haki. Na mamangu Mama Chatanda na wengine, msiwazuie watu kugombea. Demokrasia hii acha. Mwanadamu ana kawaida ya kiburi, akijiona yuko peke yake anabadilisha mwondoko. Acha wawepo, wapitepite. Ukisikia wapo usiwachukie, lakini ujipange kupambana nao kwa kufanya kazi. Mimi mbunge wenu nataka niwaahidi wananchi wa Bukombe kwamba nitafanya kazi yenu ya ubunge kwa uaminifu mkubwa, na nitafanya kwa kila nguvu nitakayokuwa nayo kuhakikisha kwamba yale mnayokusudia yatokee kwa kiwango kikubwa. Kwa wananchi wote mliokuja, nawashukuru sana. Asanteni kwa mapokezi yenu. Nimeona toka Runzewe, toka tulivyopita na Mpalahala, watu wamejaa barabarani wananipungia mkono. Nimejiuliza mimi ni nani nistahili heshima hii? Najiona mwenye bahati, na bahati hii naiona ni deni. Nataka niwaombe tena na tena wananchi wote wa Bukombe, mapenzi mlionionyesha tena mbele ya wageni ambao hawajawahi kuja hapa, wameona nilivyopokewa vizuri nyumbani, na mimi mmenipa heshima kubwa. Nasimama kwenu kwa ujasiri, ninaona na jeshi kubwa nyuma yangu katika kuijenga Bukombe, lakini katika kusukuma mbele maendeleo ya watu wetu. Asanteni sana. Asanteni sana kwa mapokezi yenu. Vijana, wakina mama na wakina baba, asanteni sana. Naomba niwashukuru sana familia yangu, mke wangu, kwa ushirikiano ambao wameendelea kunipa katika utumishi huu. Nataka niwahakikishieni kwamba katika kazi ambayo tumepewa ya kuwatumikia wananchi, wananchi wakati wote watakuwa kipaumbele tuweze kutekeleza yale wanayokusudia. Naomba niwashukuru vile vile waheshimiwa wabunge wenzangu wa mkoa wa Geita. Ninaweza kutaja mmoja mmoja, lakini nataka niwaambieni, tukiwa bungeni wakati wa nyuma kidogo, mimi ndo nilikuwa mbunge mdogo kuliko wote. Baadaye Mungu akatusaidia pale Mbogwe wakatuletea mbunge mwingine mdogo. Kwa hiyo mimi kaka kidogo nimeanza kuhama kwenye udogo. Kwa hiyo tukiwa tumekaa kwenye kikao cha wabunge wa Geita, tukataka maji ya kunywa, tunawakutuma, anaitwa Maganga wa Mbogwe. Kwa hiyo nawashukuru sana waheshimiwa wabunge. Mnikubalie katika kushukuru kwangu niongeze sauti yangu kuambieni serikali na mipango yake chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, hakuna hata kimoja kilichosimama.
Iwe Bukombe, iwe Mbogwe, Imba, iwe Arusha na mahali kokote Tanzania, kila kilichopangwa kinafanyika. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewafanya Watanzania wawe daraja la juu kwa fedha anazozimwaga kwa ajili ya maendeleo yao. Miradi inayozungumzwa sasa limekuwa jambo la kawaida. Kila anayesimama mahali popote anataja mabilioni ya fedha yanayowaendea wananchi, anataja madarasa yanayojengwa kwa ajili ya wananchi, anataja vituo vya afya vinavyojengwa kwa ajili ya wananchi, anataja barabara, maji na miundombinu mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya watu. Wakati anaingia madarakani kulikuwa na miradi mingi, watu walikuwa na hofu, tena hofu ya kutengenezwa. Mama amethibitisha kwa mara nyingine, hakuna kilichosimama. Watoto, elimu bure, vyote mama amevihakikisha vinafanyika. Hospitali zinajengwa, ameimarisha utalii kila kona. Ukienda hamu, ukiweka miundombinu wezeshi kwa ajili ya watu wako, maendeleo yatakwenda kwa haraka kwa watu hao. Mimi niwaombe sisi tulio katika nafasi zetu, sisi tuliochaguliwa kwa zamu hii, kwa nafasi zetu, uwe mwenyekiti wa kijiji, uwe mtendaji wa kijiji, uwe mtendaji wa kata, uwe afisa tarafa, uwe dasi mkuu wa wilaya, uwe mkuu wa mkoa, uwe waziri, uwe katibu mkuu, uwe yoyote chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukilala majumbani kwetu, vichwani kwetu tuangalie Watanzania ambao wanategemea serikali kuwaletea maendeleo. Fedha zinazotolewa tukazisimamie kwa haki kila mahali, ili Mheshimiwa Rais imani yake ya kutoa fedha na kutuweka sisi kwenye maeneo yetu asifike siku moja akaona hana watu wa kumsaidia. Twende tukasimamie kwa haki. Inasikitisha na kuumiza wakati fulani, unaona kuna fedha zinatolewa, aidha zimeliwa na watu wengine wachache au ziko kwenye akaunti hazijawapeleka kwenye maendeleo ya watu. Niwaombe tuwahurumie Watanzania walio chini kabisa ambao wanategemea mipango ya serikali kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Na mimi nataka niwaambieni, wakati ninakuja hapa, natoka Dar es Salaam, mama alikuwa ametoka Mtwara. Nilivyoenda kumwaga, pamoja na salamu nyingi alizonipa kwenu, aliniambia kawakumbushe watumishi wa umma wote kote waliko kwamba tusimamie vizuri fedha zinazopelekwa kwa ajili ya wananchi. Na mimi hapa ni wakili mwaminifu tu, kwanza wa kuwakumbusha kwamba tuna wajibu wa kufanya kwa Watanzania, lakini muhimu sana mjue Watanzania hawa wanatupima kila siku na kututathmini. Watanzania wakiridhika wakati wa uchaguzi, Mama Chatanda na wenzake hawatachukua muda mwingi kujitetea kwanza kisha waombe kura. Watasimama tu na kusema tunaomba kura kwa sababu mambo yanaonekana. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa na sisi tumuunge mkono. Ndugu zangu wana Bukombe, unajua leo ni siku ya furaha, na ukifurahi sana usiahidi, kama ambavyo ukikasirika usikemee. Mimi nimefundishwa siku ya furaha usiseme sana, unaweza ukakosea. Na kwa kawaida tulivyo wanadamu, unaweza ukazungumza 200 ukakosea kamoja, hako ndo kakawa habari. Naomba mnikubalie nisikosee. Nirudie tena kuwashukuru sana kwa mapokezi yenu, na niwaambie wananchi wa Bukombe, sasa kazi imeanza. Kuteuliwa kwangu kuwa naibu waziri mkuu hakitakuwa kisingizio changu cha kutokuja kwenye jimbo langu. Nitakuja, nitatembea, tutakwenda kila mahali ambako tupo kwa ajili ya kuambia wananchi mipango tulionayo. Inawezekana kuna wakati nitatumwa hapa na pale, ninaweza nikachelewa, lakini nataka niwahakikishieni nitakuja kila wakati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawaletea maendeleo watu wetu. Kwa wananchi wa Bukombe, nataka niwaombe tupendane, tuthaminiane. Mungu ametuumba onekana. Tofauti hizo zisitufanye tukagawanyika. Tuonane sisi ni wana Bukombe wa Tanzania wa daraja moja, na tushirikiane kwa ajili ya kuijenga Bukombe.
Kiu yangu na kiu ya Mheshimiwa Rais wetu ni kuona kwamba baada yetu sisi watoto wa watoto wetu wakute Bukombe iliyo bora zaidi kuliko Bukombe tuliyoikuta. Bukombe yenye miundombinu wezeshi yote ya kiuchumi, na Bukombe ambayo watu wake wamejiletea maendeleo, na Bukombe ambayo kila mtu atatamani kuishi. Niwaombe viongozi wa chama wa CCM mlioko hapa na madiwani wenzangu wote walioko hapa, twendeni tukawaunganishe Watanzania. Inawezekana kwenye kata zetu na kwenye maeneo yetu akatokea mtu haridhiki na tunavyofanya kazi. Msisikitike sana, ni kawaida. Yesu aliwaacha, Mtume Muhammad aliwaacha, wapo. Wakati wanakupinga, ongeza kazi, waone kazi nyingine. Wakati wanakupinga, wala usiwajibu, wewe tenda kwa nguvu zaidi, waone kazi yako. Kuna mwingine atakutukana wewe, wala huna sababu ya kurudisha tusi, kwa sababu kurudisha tusi maanake umefanana naye. We nyamaza, mwachie Mungu, we fanya kazi uliyopewa. Na sisi tufanye kazi hiyo, wana CCM wa vyama vyote walioko wilaya ya Bukombe, wote ni wana Bukombe, tuwapende, tushirikiane nao kujenga wilaya yetu, wala tusigawanyike kwa misingi ya dini zetu na vyama vyetu. Tuungane wote tufanye kazi ya kujenga wilaya yetu ya Bukombe, na muhimu sana kujenga nchi yetu. Wako watu wengine watakuja hapa watasema hakuna kilichofanyika. Kama yeye ameona hakuna kilichofanyika, wako wanaona kilichofanyika. Tulikuwa na zahanati 4 wilaya nzima, tulikuwa na vituo vya afya viwili tu wilaya nzima, mtandao wa barabara wilaya nzima ilikuwa kilomita 256, upatikanaji wa maji ilikuwa asilimia chini ya 25. Wakati ule ninakumbuka shule za sekondari za kata, kuna kata hazikuwa na shule kabisa za sekondari. Waambieni tugeuke nyuma, tuangalie tulikotoka, tujitathmini, tuna hali gani leo? Leo tuna zahanati ngapi? Leo tuna vituo vya afya vingapi? Leo mtandao wa barabara tumeutoa kilomita 256 mpaka kilomita 1400. Tuambieni shule za sekondari, kila kata kuna shule ya sekondari. Tulikuwa na high school moja, leo tuna high school 5. Tuzungumze hayo tuliyoyafanya. Hayo ukiyasema huna sababu ya kumtukana mtu. Wakati anakutukana wewe utanyamaza. Kama una simu yako, shika simu yako, anza kusoma message za mke wako, kwa sababu akimaliza kutukana wewe mwambie yale yaliyofanyika. Tukifanya hivyo tutaendelea kupendana. Nataka niwaombe tupendane. Na narudia tena ujumbe wangu kwenu wana Bukombe. Hakuna kitu chenye nguvu kama upendo. Hakuna kitu chenye nguvu kama upendo. Upendo huondoa chuki. Upendo huondoa migawanyiko. Ukiona mtu anakuchukia, msogelee kwa tahadhari, usimkimbie. Kuna wakati mwingine mtu anakuchukia kwa sababu alisikia tu watu wanasema, hajawahi kukaa hata na wewe, hajawahi hata kuzungumza na wewe, wala kukusalimia hajawahi, lakini anakuchukia tu. Usisikitike. Kama unaweza kumjua, msogelee, msalimie, mpe mkono, muonyeshe wema wako. Akikununia, mkaribishe kwa tabasamu. Ukifanya hivyo mara mbili mara tatu, kesho atatoa ushuhuda. Atasema kashibayo mpakuli wabo bikashuli wawiza kashine yolekeke yani obebe ye bakosha. Huyo atatoka kwenye orodha ya wanaokuchukia, atapungua. Na akipungua atarudi nyumbani, atawaambia mke wake na watoto wake, kashito karibu na kali yabo bikashiria awiza. Hiyo familia watakupenda. Kesho ukiendelea kusambaza upendo, upendo unalipa zaidi kuliko chuki. Na mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja na falsafa mpya ya kusema ni lazima tuwaunganishe Watanzania. Ameruhusu hadi mikutano ya hadhara ya watu wafanye mikutano. Inawezekana wako wengine wanaitumia vibaya kwa namna waonavyo wenyewe, lakini hajawahi kumjibu mtu. Yeye anasema fanyeni mikutano, tunachotaka tupendane. Na amesema nchi hii ni yetu wote, hakuna mwenye hati ya Tanzania, Tanzania ni yetu wote. Mama anataka wote tuungane kama taifa huru, lakini muhimu zaidi tuungane kwa ajili ya kujenga nchi yetu. Tutapimwa sio kwa kusema, tutapimwa kwa kutenda. Tutapimwa sio kwa kusema, tutapimwa kwa kutenda. Tutapimwa sio kwa sentensi, tutapimwa kwa matokeo ya kazi. Nataka niwahakikishieni ndugu zangu wananchi wa Bukombe na viongozi wote mliokuja, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ataendelea kufanya hii kazi na sisi wasaidizi wake tutamuunga mkono. Napomalizia kabisa, Na ninapomalizia kabisa, sio kwa umuhimu, nataka niwaombe tena na tena viongozi wa dini wa Bukombe na mlio nje ya Bukombe, tuendelee kuiombea nchi yetu, tuendelee kuiombea wilaya yetu ya Bukombe. Ashangilie ninakwenda Bukombe, na akitokea nahamishwa kutoka Bukombe afunge na kuomba Mungu nisaidie, wabatilishe uhamisho nibaki Bukombe. Inawezekana kama kila mmoja atatimiza wajibu wake. Kwa wale mliotoka nje ya Geita, karibuni tena Bukombe. Asanteni kwa kuja kwa ajili ya mapokezi haya. Mkuu wa mkoa na waziri wa madini pamoja na mwenyekiti wetu wa kina mama hapa Bukombe, miaka ya nyuma sisi tulikuwa tunauza maziwa humu mjini. Una baskeli yako na madumu ya maziwa, tunauza hapa namba 9 kote huku kwao tunaitwa Doto Maziwa. Na unajua muuza maziwa bwana huaga hana story nyingi. Wewe ukiita tu maziwa anafunga breki, anauliza vikombe vingapi. Ndio ilikuwa biashara yetu hapa. Leo wakanipa heshima hawa watu, wakanichagua kuwa mbunge wao. Na wamo humu waliwahi kunidhulumu hela za maziwa, nilishawasamehe kwa sababu wamenipa ubunge. Lakini nataka niwahakikishie kwamba mmenipa heshima kubwa ya kusimama hapa kama mwakilishi, lakini wageni mliokuja kutoka Geita, waheshimiwa wabunge na madiwani mliotoka nje ya wilaya yetu, kwa kweli nawashukuru sana. Sasa kwa mwisho kabisa niwaombe madiwani wa wilaya ya Bukombe mje hapa mara moja, mjipange hapa. Sogishi wangu bakosha tuna bageni bingi.
Doto Biteko. Alenilange lyababyaji bakwe. Namhala Biteko agaleka misumba. Onina wakwe agaleka misumba.
Bukombe oye! Sasa nyie geukeni kule, wale waajiri wako huko. Naomba sasa mnikubalie ndugu zanguni, mimi siwezi kufanya hii kazi bila miamba hii mnayoiona hapa mbele. Lakini nimuombe vile vile mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, katibu wa hawa watu, njoo usimame hapa. Muombe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alishatambulishwa wa wilaya na wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, njoo msimame nyuma ya hawa watu.